Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Mpaka leo tunatimiza miaka 12 na kila mwaka tunapakanyaga mara moja tu. Kwa hiyo kulingana na mahubiri zote ambao tuliongea ndani ya ukumbi wa Lubunga, ya kwanza tuliambia watu juu ya Utatu Mtakatifu, kitabu cha Mathayo 28 sura ya 19. Ile utatu inamaanisha nini? Utatu Mtakatifu inamaanisha Musa. Huyu ndio Musa, ana sheria, ana majiwe mbili ndani ya mikono yake, na ile vitabu mbili ambayo iko nao iko na sheria yenye Musa alipewa juu ya kuongoza kanisa. Tuko na Yesu Kristu mwana wa Mungu, kama vile Mungu mwana. Yesu hakupewa sheria. Ndani ya vitabu tukisema tuviongee, Yesu alisema anakuja kuhudhuria magugu na ngano zikuwe pamoja. Baada au nyuma yake njoo kutakuja mwenye atakuja kuchagua magugu na ngano. Njoo maana leo miongoni mwa sisi wanadamu tunaishi na mtu mzuri na tunaishi na mtu mubaya. Mmoja akisema aumize mwingine, iko anaumiza, na wakati anapoumiza iko mwile sheria ya Yesu Kristo, eti magugu na ngano zichangane. Manake mtu mzuri na mtu mubaya muikale pamoja. Lakini Yesu wakati anaishi vile, Musa hakuishi vile. Ndio maana Musa alipewa sheria. Sheria ya Musa, kama unakosea mwingine unapaswa kuadhibiwa. Lakini Yesu hakupewa sheria. Ndio maana leo mnaona hewa zinaharibika ndani ya ulimwengu. Leo hata kuwenyewe wanatawala, kuna Nations Unies, ONU, Organisation des Nations Unies, jinsi ilikuwa ikifanya zamani na leo ni tofauti, sababu wako mkipindi cha Yesu Kristu chenye akikupewa sheria, mtu anaweza kuuawa pale, wanaona si tout à fait normal. Japo tulisoma kitabu cha Mwanzo 1:26 kinachomaanisha unapoona mtu kama wewe unapaswa kuona ni Mungu wako. Dieu a créé l'homme à son image. Kama mtu analeta iko na sura ya Mwenyezi Mungu, unaweza kumwazia mubaya? Kuna. Lakini sababu kipindi cha Yesu yeye ndio alipewa aongoze dunia ya pili, na sababu ya ile ONU leo iko ina observe, iko inaachilia watu wapigane, watu wauane, ule mwenye iko na nguvu auwe mwenzake, manake hakuna sheria. Tata wa Israeli njoo iko pale, na Musa na Yesu njoo wanampandisha tata pale juu, wakisema gisi sasa na wewe umekuja, wewe watatu, na unakuja na sheria, upime kujikaza kutosha. Ile yote yenyewe watu hawakuelewa mwakati wa Yesu, ili watoke mwile magugu na ngano. Wewe uchague ngano fasi yake na magugu fasi yake, ili watu waishi katika amani. Leo unapoona sisi wafalme, kuna mfalme anaruhusiwa kuumiza mwingine? Iko mfalme anaruhusiwa kuua mwingine? Hapana. Kwa namna moja kama vile ingine hairuhusike, sababu tuko na sheria. Sheria inatuambia usitendee mtu chenye wewe huwezi ukatendewa. Na wakati sheria inatuambia usitendee mwenzako chenye huwezi kukubali kutetendewa, haya Hauwezi mfalme, hakuna mfalme wa kuenda shauri ya kuuana, haiko. Na njoo magumu sisi tunakutanana nayo, sababu kipindi chenye kiko mbele yetu kinasema kila mtu aishi kivyake. Kumbe tunaambia ulimwengu wote, ule watatu Roho Mtakatifu Tata wa Israeli tayari iko mkazi. Nations Unies kama ilikuwa inashindwa kuweka watu pamoja, iweke watu pamoja, sababu alepoke Nations Unies ikisema vita inaisha na inaisha. Lakini leo sababu biko mku observe watu wanauana sawa vile nyama za hata nyama za porini. Tukiingia kwenye serikali zote kuna sheria ya kukingia nyama, haiko. Kuna sheria ya kukingia miti, haiko. Kuna sheria ya kukingia majani, haiko. Kuna sheria ya kukingia samaki, haiko. Pourquoi kama kuna sheria ya kukingia nyama, miti, majani, samaki kadhalika, pourquoi kwa mtu mwenyewe aliumbwa kwa mfano wa Mungu anaweza achiliwa kutokuheshimu mtu wa mtu? Nani anaweza furahia hili? Iko. Halo. Halo.
Halo.
Hello.
Ubashi.
Nations Unies ibadilishe ile sheria ya Musa. Sisi tayari tuko hapa kubadilisha magugu na ngano kuishi pamoja. Nafaa wawekee watu amani. Mara mingi wenyewe wanaweka watu mumagumu ni wamaskini. Eh? Benye banatia watu mumagumu ni wamaskini. Mtu mwenye iko na franc ndio tena iko anaikala chini kuweka mtu mumagumu. Mtu mwenye iko na mamilioni maelfu ya madolari iko nakuja kukosesha mtu mwenye anashindwa na $1. Mtu anaenda anahangaika. Sawa gini tuko tunahangaika leo Mkongo. Sie hatutakani na maisha ya watu kuhangaika. Na kitabu cha Musa kinakatala Mwanzo 1:26, tuko sawa sawa. Kila mtu aone mwingine ni sura ya Mwenyezi Mungu. Jambo ya pili, ya tatu, tusipoona ile dunia itaharibika zaidi ya hapa kwenye tuko.
Jambo. Ubashi.
Leo Mkongo mnahesabika mamilioni za watu, mamilioni. Iko sawa vile watu wanahesabia mamilioni ya mikeke. Iko sawa vile watu wanahesabia mamilioni ya ndagala. Batu biko wanauawa sawa vile nyama za porini, na japo nyama inakingiwa na sheria ile. Wafalme na wenyewe wako wafalme, ndio neno moja tulipenda tena mara ingine kwa mara ya 12 kuja watu wabadilishe mtazamo mbaya, watu wajengeane amani, watu wajengeane amani. Mtazamo mbaya wa mawazo mubaya inaisha, haina nafasi. Tuishi kwa amani. Jambo ya pili, ya tatu, ongea kama sitakuwa na mengi, na hii njoo yenye kwa mara ya 12 tena tunaona watu kinara tayari kilishashuka kumipaka ya Afrika, na hii ndio itatuma sisi tunatembelea wengine na wengine kututembelea. Ni amani. Kama hakuna amani, ni vigumu mtu kutembelea mwingine. Na wakati umekwisha, nabii aliisha shuka kusisi watu weusi, tata waiselelwa ne ni yeye Mungu Roho Mtakatifu. Tusiende tunajitupa tupa huko na huko, hata tujitupe nje ya hii yenyewe nasomeka hapa, Haitafaulu, haitawezekana. Mwanadamu anaweza tu mara ingine kila mara kuwa anaingia mu magumu. Mimi ninatua nanga. Asante. Président en exercice wa cérémonie.
Alo, alo, elo, jambo yetu ya pili, ya tatu, tunaendelea na orodha wetu. Sasa tunataka kutia shada maua ku kinara ya Utatu Mtakatifu. Jambo ya pili, Ya tatu, Tutaanza na baba kutia maua na kufuatwa na wa 24 vieillards.
Jambo. Bubasha.
Wimbo.
Kipindi cha kwanza ni cha Musa, kipindi cha pili ni cha Yesu, cha tatu ni cha Waiselelwa, ulinde watu. Kipindi cha kwanza ni cha Musa,
Cha Waiselelwa, ulinde watu.
Kipindi cha kwanza ni cha Musa,
Kipindi cha pili ni cha Yesu,
ni cha Waiselelwa, Mungu ulinde watu.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.